Leo nitakuwa na vijana wangu wa Bongo FM, nitakuwa na TBC. Tunakushukuru sana. Kama ambavyo umetoka kuambiwa tangu asubuhi, tulikuwa hapa tumejifunza mada mbalimbali, na bila shaka watu wamepata elimu, lakini wamepata kuzijua fursa ambazo zinapatikana katika matumizi ya nishati safi, hasa nishati safi ya kupikia. Katika kipindi chote hicho, pamoja na kwamba tunatekeleza sera ama agenda za nchi, agenda za serikali ambazo kinara wa nishati safi ya kupikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameibeba kwa mapana, lakini pia ndani ya shirika letu Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Utangazaji Tanzania Dr. Ayubu Rioba Chacha alilichukua hilo, lakini akasema yeye anataka kuwekeza kwa vijana zaidi, akawapa vijana Bongo FM, na Bongo FM wakaja na Pika Kijanja ambayo baadaye ikazaliwa Azimio la Kizimkazi, na hilo limetukutanisha hapa. Kwa hiyo nakushukuru pia kwa kutuunga mkono kila wakati, kila tupopiga hodi kwako umekuwa pamoja nasi, tunakushukuru sana. Nasema siku zote tuko pamoja na wewe, tutume kwa yale ya mkoa wa Dar es Salaam tutafanya, lakini pia tuko tayari Bongo FM, vijana wako tayari kutumika nchi nzima, na Bongo FM wamebeba agenda hii na wanasema mpaka kieleweke. Tunakushukuru sana. Na baada ya kusema hayo, nisiwe sana mzungumzaji mkubwa. Miongoni mwa watu tulioko hapo wako mamalishe na babalishe, lakini wako wadau wa nishati safi ya kupikia pamoja na management nzima ya shirika la utangazaji TBC, ambapo tunaongozwa na kaimu mkurugenzi mkuu Bi Dafroza Kimbori, ambaye hii leo ndiyo atakuwa mwenyeji wako hapa pamoja na sisi wengine wote ambao tuko hapa. Kwa kusema hayo machache, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakukaribisha sana na ujumuike pamoja nasi. Tunafurahi sana kukuona kila unapokuwa, kwa kweli unatufanya tupate nguvu na tuweze kuishi vizuri Dar es Salaam, na kibaridi baridi kilichokuwa Dar es Salaam.